To meet the outside world.
That's so great!
This is the end. Goodbye, Shuka.
Mommy! You're safe, Mommy!
Mommy, please forgive me for leaving you.
Promise you'll come back safe.
Mimi pia, lakini bado kuna mengi zaidi. Nadhani tunaweza kumaliza leo.
Nimechoka tayari.
Hey, jitahidi usipoteze umakini bwana. Ukidondosha huu mtungi, boss nyuki atakutafuna kichwa.
Unamaanisha yani Boss B?
Wewe kibonge una maana yoyote ile.
Je, mtapenda niwape msaada? Mimi ni Shuke, rubani wa ndege. Naweza nikawapatia msaada kama mtahitaji.
Oh, nini?
Kusema kweli tunahitaji, hasa kwa siku ya leo yani. Tuliambiwa tupeleke chupa za asali, lakini chupa za asali ni nzito sana. Kwa hivyo sisi,
Kama mnavyoona, nimeshapata chopa hapa. Naweza nikawapatia usafiri.
Kweli wewe ni mkarimu sana yani. Haitakuwa shida kwako kweli?
Hapana bwana, ningeweza kutumia kama kazi. Vipi kama niwasaidia kusambaza mzigo wenu?
Unajua unachosema? Kweli tunahitaji mtu kama wewe. Lakini hiyo ipo juu yetu.
Ah, nizungumze na nani sasa?
Unaweza kuongea na bosi wetu.
Oh, hiyo ni sawa.
Kwa hiyo umeniambia kwamba unataka kufanya kazi na sisi. Haya, hebu niambie jina lako ni nani?
Mimi naitwa Shuke.
Wewe ni Shuke, eh? Tunahitaji kuleta asali hapa kwenye mzinga wetu kutoka hapa. Na isitoshe wala hata una mabaya. Utawezaje kufikisha kwenye mti kule?
Sio tatizo. Nina chopa yangu hapa.
Ndio bosi, niliona helikopta yake ni nzuri sana.
Ndio, iko sahihi kabisa mkuu.
Ah, sawa basi. Inazidi kuagiza hapa. Hakikisha asali yote inaingia kabla ya giza kuingia. Si tumeelewana? La sivyo mtu lipwa.
Ah.
Na pia usiibe asali kutoka kwenye jaa. Tumeelewana?
Ndio, nimekuelewa.
Sawa, endelea na kazi. Malizia kazi yako na nitakupa chupa moja ya asali.
Ah, asante sana. Unaweza kunitegemea tu.
Mimi? Twende.
Tutafanya upakiaji.
Baba basi na wewe.
Asante kwa msaada jamani.
Tunapaswa kukushukuru wewe Shuke.
Bye.
Uwe safari njema.
Habari ndege mdogo, kila kitu kipo sawa?
Mimi na wazazi wangu tunaenda kusini mwa majira ya baridi, lakini nilipotea njiani sasa hivi. Umeona wazazi wangu?
Hapana, pole. Lakini naweza kukusaidia kuwatafuta.
Kweli? Nzuri sana hiyo, asante sana.
Hakuna shida. Ingia ndani basi. Chopa yangu inaenda haraka sana. Oh. Hebu subiri kidogo, sawa? Haya, tukawatafuta wazazi wako. Oh, wale pale.
Baba, mama.
Nini tena?
Nadhani nilifanya makosa. Tuendelee.
Oh, samahani, umeona ndege wengine wakali huko?
Wewe ndio utakuwa ambaye walimpoteza. Wazazi wako walikuwa wanakutafuta msituni kule.
Kweli? Asante sana bwana, asante sana.
Umempata?
Wala sidhani hivyo.
Kwani ulifanya nini kwa babake? Mtiririko wa hewa ulikuwa mkali sana. Kwa nini mfumo wa V? Umesema mtoto wetu alikuwa kwenye kundi hili, eh? Tunapaswa kuunda tena mstari mmoja chini ya hii hali.
Kunilaumu hakuna faida yoyote ile. Kipaumbele chetu ni kumrejesha binti yetu salama salimini.
Tumekuwa tukielea bila kuona dalili yoyote.
Hebu tulia, sawa eh? Ni kosa langu, nitaangalia tena.
Nitaenda na wewe lolote liwezekanalo, lazima tumrudishe.
Baba, mama. Oh.
Mpenzi jamani.
Baba, mama.
Tumekuwa tukikutafuta kila mahali.
Na wasiwasi.
Nani, uko sawa?
Niko sawa mama.
Hiyo ni afadhali. Hayo umetupataje?
Shuke alinisaidia sana.
Shuke ndo nani?
Angalia, yeye ni rubani mama. Alinileta hapa na chopa yake.
Nimefurahi kukutana nyie.
Shuke, hata siwezi kuanza kukushukuru vya kutosha.
Nimefurahi kwamba mmekutana tena nyie.
Shuke, asante kwa kila kitu. Ikiwa unahitaji chochote, sema tu lolote.
Sio jambo kubwa bwana, msijali. Na kurudi kazini sasa hivi. Kwaherini.
Kwa makini Shuke.
Twende tukachukue pasi zetu kituo cha polisi.
Yule pale.
Simama hapo. Yupo hapa Boss B. Nilijua tu Shuke hawezi kuchukua asali na kukimbia nayo.
Ndio mkuu hawezi.
Boss B, hakuna asali kwenye helikopta yake. Nini?
Umefanya nini na asali zangu? Niambie umezificha wapi asali zetu? Mwizi wewe.
Hapana, mimi sio mwizi. Kuna jambo la dharura lilijitokeza. Kwa niliacha asali sehemu salama kwenye shimo la mti. Nasema ukweli. Sawa, naweza kuwapeleka huko kama mkipenda. Ni hapa, jioneni wenyewe. Chupa zimeenda wapi?
Naonekana kama mpumbavu kwako eh? Hebu tembea huko. Tunaenda kituo cha polisi.
Twende.
Nani anaripoti kesi? Alidai kutusaidia kubeba asali.
Sikuiba mimi. Nilichokifanya niliacha katika shimo la mti kule kwa sababu
Baba, mama, huyo sio Shuka.
Ni kweli. Hebu tuone kinachoendelea.
Kwa nini uliwasaidia kubeba asali?
Kuishi kwa kazi ya uaminifu, kuishi kwa kazi ya sadaka pia. Mtu mwingine atakuwa amechukua hizo chupa kusudi.
Ndio, hakuna shaka. Mtu mwingine alifanya hivyo.
Naona. Nipeleke basi sehemu yako ya siri. Labda tunaweza kupata kitu cha kumfunga mtu mwingine kwa wizi hapa. Kwa hiyo wewe ni panya hapa, si ndio?
Shuke.
Haiwezekani, wewe ni panya.
Ndio. Mimi ni panya.
Unajaribu kuwa mjanja hapa eh? Kwa kuficha mkia wako ili kuwadanganya wengine hapa.
Ndio, mimi ni panya, lakini mimi sio mwizi.
Wewe ni mwizi. Wewe ni panya, unawaibia tu watu hapa. Na pia unawaua.
Afisa, Shuka sio mwizi. Alinisaidia kuwapata wazazi wangu.
Samahani bwana, tafadhali usimlaumu. Kuwa mwangalifu mtoto. Huu ni panya tu na kawaida yake ni mwizi.
Hiyo ni sawa mpenzi. Panya wote wako sawa. Yeye pia ni mwizi. Shuke, tunakushukuru kwa msaada wako, lakini makosa kuibia wengine.
Shuke.
Wewe ni mwizi, umekuwa ukitudanganya, si ndio?
Ni mwizi huyu.
Naweza kujiletea.
Wewe ni mwizi usiko na aibu.
Shuka, niko hapa.
Twende kipenzi, usizungumze naye.
Just call us Shoka, Shoka, Beta, Beta. Nothing scares us, oh. Chopper and Tank are ready to go. Now guys, let us roll. Just call us Shoka, Shoka, Beta, Beta. Nothing stops us, oh. Chopper and Tank are ready to go. Now guys, let's have some fun. Our chopper is floating high in the sky. Tank is after the guy. We got eyes on the target right far and he can't hide.